Sikiliza nikwambie, mojawapo ya shuhuda ambazo huwa nazifahamu, ambazo huwa zinanipa nguvu, ama wazungu wanasema motivation ya kuendelea na wokovu bila kuacha, ni pale unapozijua siri za ufalme wa giza. Kwa sababu watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wanashindwa kuzijua siri za ufalme wa giza, na wanatamani tu kuzijua siri za ufalme wa Mungu, kwa hivyo wanashindwa vita. Yeyote unayemwona ameshinda huwa kanuni ya kuendesha. Ndio maana unaona Mungu ameweka miguu miwili. Huwezi kutembea kwa mguu mmoja, utafika kwa shida, na zaidi huwa na watu wa namna hiyo wanaishiaga njiani. Mtu anayetembea kwa mguu mmoja, analukaluka, ufiki mbali. Kuna mahali utasimama tu, kuna mahali utaweza kwenda. Ndio maana Mungu ili tupige hatua ametupatia miguu mingapi? Miwili. Maana unakwenda, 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 unakwenda. Kila anyongaye baskeli na kila apigaye kasia lazima apige pande mbili. Anapiga huku kushoto, piga kulia, piga kushoto, piga kulia, piga, anakwenda. Kwa hiyo unapohitaji kufanikiwa, nini maana yake mfano huu? Unapohitaji kufanikisha mambo yako yoyote, yawe ya rohoni, yawe ya mwilini, lazima usijue siri za falme zote mbili. Ujue siri za ufalme wa Mungu katika nuru, na ujue siri za ufalme wa giza katika dunia hii, ili ujue namna gani shetani anafunga watu, namna gani mawakala wa shetani wanafanya kazi duniani, na hiyo itakusaidia wewe kuwa mtu mwenye nguvu za Mungu ambazo hazina kifani katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema tena amen. Kama unanielewa sema tena amen. Kama unanielewa sema tena amen. Sema tena amen. Pigia Bwana makofi, haleluya. Sasa unapookoka